Baba huyu ameishi imani yake ya Kikatoliki vizuri kama alivyolelewa vizuri na wazazi wake, na mnaona katika neno la utangulizi kabla ya kuanza ibada ya misa aliwakumbuka wazazi na wote waliomsindikiza katika maisha yake. Na hivi ni baba ambaye mtu wa ibada, lakini kwa namna ya pekee pia anayeamini kwa maneno na matendo mafundisho ya Kanisa Katoliki na ameyaishi vizuri, na ndio maana alifanya maamuzi ya kuingia kwenye upadre. Alikuwa na fursa nyingi, lakini akaingia humu. Tunamkumbuka kwa mengi, lakini tuorodheshe tu machache kwa siku ya leo. Baba Mwadhama alipokuwa anatupatia tafakari ya neno la Mungu kwenye homilia, alitupa mengi, lakini naomba niweke kwa ufupi kwa kutaja vitu ambavyo viko waziwazi kwenye jamii. Ni baba ambaye anapenda ibada kwa Mama Bikira Maria, lakini pia ni baba ambaye katika maisha anapenda kusimamia ukweli na kueleza kitu kieleweke bila kushinikiza. Nadhani wale aliowalea mnakumbuka hilo. Hakuwa mshinikizaji wa maswala, alielewesha kitu kwanza, pamoja na kuja kufanyia maamuzi, lakini alikuwa anaelekeza. Ni baba mnyenyekevu, ana vipaji vingi, na vile vile aliweza kushiriki matukio ya kawaida kabisa ya kijamii. Wengi mtakumbuka ameenda shiriki matukio ya kijamii ya kawaida, na katika matukio hayo Mwenyezi Mungu amemwonyesha kwamba yeye yupo katika unyenyekevu na hayo madogo. Akiwa anatoka sherehe moja ya kawaida kabisa katika jimbo fulani, akapata ajali mbaya sana huko maeneo ya Nzega huko, Mungu akamuokoa na akathibitisha kwamba Mungu yupo. Juzi juzi pia anaenda kwenye msiba wa mzazi wa mmoja wa padri huko jimbo lingine kabisa, pata tena ajali ya pili mbaya, ndio maana mmemwona anaadhimisha misa akiwa amekaa huko mbali kabisa. Tumshukuru Mungu, tumpongeze. Lakini kwa maisha mazuri ya upadre na ulezi, amelea viongozi wakubwa. Kwa heshima ya ukubwa wa vyeo, naomba niwaambie kwamba huyu alikuwa mwalimu, mlezi na msimamizi wa shughuli kwa watu wakubwa wafuatao. Moja, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alilelewa na yeye kidato cha kwanza hadi cha nne hapo Itaga. Tanzania tumeweza kuwa na balozi wa Baba Mtakatifu katika nchi mbalimbali kwa mara ya kwanza, na huyu balozi wa Baba Mtakatifu ambaye kwa jina letu tunamuita Nuncio Tanzania, mzaliwa wa Tanzania Bukoba, padri wa huko, akawa askofu, akawa nuncio na amefariki juzi. Mazishi tarehe 29 huko Bukoba. Huyu nuncio wa kwanza Tanzania, hatuna nuncio mwingine. Alilelewa na huyu baba Itaga. Pigieni makofi baba mlezi. Baba huyu kwa sababu ya kuwa mfano na mlezi mzuri, alilea watu wengine ambao wamekuwa wakubwa. Kardinali wetu wa hapa
Tabora, Protas, amekuwa mwanafunzi wake. Makofi, seminari ndogo Itaga. Lakini pia amemlea kama mwanafunzi pia askofu mkuu wa jimbo kuu la Dodoma, Askofu Kinyaiya. Naona hii ni mbaya kwa tuchukue ile ya zamani.
Lakini amelea mapadri wengi waliotoka Itaga. Hebu simameni kwa pamoja. Mapadri aliowalea kama walimu, walimu na rekta. Asanteni. Namuona pia Wetu wa chuo wa zamani wa Ruku, Father Pius na wengine wengi, asanteni sana. Mwaka 1000 na wameniuliza alikuwa anafundisha somo gani? Yeye alikuwa mwalimu wa historia na alikuwa anapenda michezo, basket yote mbali kabisa. Baba huyu mwaka 1991 hadi 2014 alikuwa mwenyekiti wa Tume ya Haki na Amani ya Baraza la Maaskofu kwa miaka 23. Amefanya mambo makubwa sana, makofi kwake. Miaka 23. Kipindi hiki
kanisa lilikuwa na jamii yetu ilikuwa inapita katika kipindi maalum.
Kilikuwa ni kipindi ambacho tunatoka kwenye mfumo wa uchumi wa nchi yetu wa ujamaa na kujitegemea, tunaingia katika mfumo wa soko huria, na hivi akawa ndiye sauti ya kanisa katika mageuzi ya kijamii. Nilimtaja RPC kwa makusudi. Baba huyu aliongoza tume ya haki na amani ya Baraza la Maaskofu, mahusiano ya polisi na raia. Katika kipindi chake walitoa mafunzo maalum kuwafundisha Watanzania, polisi ni rafiki wa raia, polisi rafiki. Kitabu hicho amekisaini yeye. Je, makofi kwa baba askofu.
Ndani baba askofu, pamoja na kwamba uko mstaafu, unaweza kumpelekea RPC akakiona pia, itatusaidia sana hapa Tabora.
Lakini baba huyu alishiriki katika kuunda kamati ya madhehebu mbalimbali, tunaita dini mbalimbali, ambapo tulipoanza zoezi la ubinafsishaji wa rasilimali za taifa, dini zote ziliungana kuleta ile sauti ya Mungu juu ya mali za Tanzania, na waliweza kuzunguka sehemu mbalimbali duniani kujifunza wenzetu wanafanyaje. Na baba alikuwa na uvumilivu mkubwa na aliweza kuwakilisha vizuri kanisa Katoliki pamoja na madhehebu mbalimbali, wakatoa sauti ya viongozi wa dini, Mungu anasema nini juu ya mali za Tanzania kwa ajili ya Watanzania. Wakaja na maandiko maalum yaliyotumika vizuri serikalini mpaka mwaka 2017 ikatoka sheria mpya ya madini. Hawa walikuja na maandiko kama kuna andiko la kwanza wanaliita Golden Opportunity, na lingine lilikuwa linaitwa 1 billion US dollar question na maandiko mengine mengi. Baba Askofu, tunakushukuru kwa kazi nzuri mliyofanya na serikali ikachukua mawazo yenu na kuweza kuratibu vizuri matumizi ya mali za umma. Tumpongeze baba yetu. Hii kazi ilikuwa rahisi. Kuna baba mmoja amefariki usiku wa kuamkia jana, Askofu Muga wa KKKT. Sasa sijui haya matukio kwa nini yametukia. Mwanafunzi wake mmoja amefariki, na huyu aliyefanya naye kazi kwa muda mrefu amefariki. Lakini basi Mungu anaonyesha lazima kule mbinguni baba awe na maombezi na waombezi pia. Kuna wakati fulani walienda ziara moja kwa Amerika ya Kusini, alikuwa ananisimulia yule askofu aliyefariki. Baba alisimama imara kuonyesha kwamba kama viongozi wa dini lazima tusimamie kweli, hata kama wengine hawataki kusikia. Baba ana ushuhuda mkubwa, atawaambia wengine, mtaka kuwasimulia mkamtembelee. Ametuachia wosia mkubwa kuhusu kujali wananchi na kujali nchi. Tupigie makofi. Baba alikuwa mpatanishi. Baba Askofu Ruzoka alikuwa mpatanishi. Kwa watu wazima mtakumbuka uchaguzi mkuu wa mwaka 2000 Ulivyoleta madhara kule Pemba, lakini baba alisimama, lazima tupatane, lazima tupatane, sisi sote ni watoto wa baba moja, lazima tupatane. Alikuwa kwenye ile kamati kuu ya upatanishi na mambo ya upatanisho yaliweza kufanyika vizuri katika hiyo miaka ya 2001 na iliyofuata. Tunamshukuru sana baba kuwa mpatanishi kati ya watu panapotokea tofauti za watu. Tumpongeze na kumpigia makofi.